Lipo tatizo pia jingine la mimba. Inakuwaje wewe kwenye shule yako zinatokea mimba za watoto hao? Ina maana hatuna mikakati ya kudhibiti, hatuna mipango. Sheria ipo inasema mtoto wa kike mwanafunzi akiwa na mahusiano na mtu, mahusiano tu kabla ya mimba, tukukute na mtoto wa shule popote, with or without consent is equal to rape. Awe amekubali au hakukubali, hiyo ni ubakaji. Sheria iko wazi, miaka 30. Lakini ilipo jitihada pia hii iwepo kwenye upande wa viongozi wa dini, mtusaidie. Viongozi wazazi, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, mtusaidie. Wapo wazazi pia ambao wanashirikiana kwenda kuharibu kesi hizo tunapochukua hatua kwa wahalifu hao. Mnalipana huku pembeni, mtoto mmemharibia maisha, mnakubaliana atamuoa na baadaye inakuwa uongo kwa sababu ya hongo, rushwa. Sasa tunaenda kwenye hatua mbali zaidi, tutaanza hapa kwenye jiji la Dodoma. Lazima tuwawekee watoto wetu makufuli kichwani, ajue madhara ya jambo hilo, madhara ya tendo hili. Ulinzi wa hawa watoto ni sisi kuambia ukweli na kuonyesha madhara yake. Lazima tuchukue hatua. Lakini tukiendekeza haya, tulikuwa na rekodi mwaka wa jana mimba 41 kwenye shule zetu zote. Jambo baya. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuchukua hatua kali.
Na nidhamu sio kwa wanafunzi tu, ni kwa pande zote, walimu na wanafunzi pia kwa wakati mmoja. Nidhamu ndo jambo la kwanza kubwa la mafanikio, lakini nidhamu ndio inafanya mafanikio haya yote yaweze kutokea. Lakini hali kadhalika pia isiishie tu kwa wanafunzi, lakini na walimu pia, kwa sababu kwa mwalimu ulivyo na akili ya mwanafunzi ilivyo, anakuchukulia mtu tofauti kabisa. Mimi sijasoma pedagogy, ninyi mmesoma, mnafahamu haya yote, mimi siyajui. Lakini ukiwepo darasani, mwanafunzi yule mdogo, mtoto mdogo ambaye anaendelea kukua, akitoka kwa wazazi wake, mtu wa pili ni wewe. Anaamini kila unalosema na unalolifanya ndio sahihi.